Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo, na yakikukuta nauma. Utasema uko wapi Mungu, yamenizidia haya machungu, kwa hizi tabu nazo.
Bwana, tumeshafika Usalule kama mnavyoona, tuko kijiji cha Usalule kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao.
Wow, asante sana DJ Cheda.
Tunamshika mkono ndugu yetu anaitwa Patrick MHEWA, yeye amepoza miaka 4 mtawalia.
Asante sana DJ Cheda. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
So tunahitaji mchango wako na tuko hapa kwa ajili ya kuchangisha ili aweze kwenda kufanyiwa matibabu.
Tumechoka. Tumechoka.
So endelea kuchangia ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, namba ziko hapo chini na sisi Uplands FM tuko hapa kwa ajili ya kampeni ya Tunaishi Nao.
Asante sana. Sasa niombe wanaume mpo? Naongelea kwenye waleti zenu au sio?
So karibu tuungane wote, tuko hapa Usalule, vijiji vya jirani, tukaribie hapa na vitu kama hivi.
Wanaume mpo? Hasa hapa namaanisha mpaka wavulana.
Niwaombe wananchi wanaotusikiliza kupitia Uplands FM muda huu wa utenge kidogo kwa ajili ya kusikia kile ambacho Uplands inakifanya hapa Usalule. Lakini niwaombe pia uvumilivu wenu wananchi wa kijiji cha Usalule ambao mmesogea hapa, tunaheshimu uwepo wenu. Niwaombe uvumilivu wenu, tuwe pamoja mpaka tunahitimisha hapo baadaye. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Bwana Patrick anasimama, anapata matibabu na pengine anarudi kwenye hali yake ya kawaida ambayo tumeizoea. Sasa kwa kuwa tuko hapa, sitamani tutumie muda mrefu sana, naomba nikuinue kaimu mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Usalule, wewe uje utoe neno la ufunguzi kwa Watanzania walioko hapa Usalule na wale ambao wanatusikiliza, sanjari na kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nimemwona hapa kaka yangu Joseph Mungalia, utakuja hapa kwa ajili ya kufungua kampeni yetu kwa sala na kisha tutaendelea na taratibu nyingine. Sasa niwaombe hawa watu ambao nasema, kwa sababu tuko mbali kidogo, tuwe tunasogea. Nikisubiri utoke huko mpaka ufike hapa, tunakata redio, maana yake tutakuwa hatupo hewani. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuja kuzungumza unasogea karibu. Karibu sana kaimu mwenyekiti, na uweze kuzungumza machache kwa ajili ya kutoa neno la ufunguzi wa kampeni yetu.
Asante. Yeba kamwene. Hongereni wageni kwa kuja kutembelea kijiji chetu cha Usalule na kuja kumshika mkono mhitaji wetu ambaye tulikuwa naye katika kijiji cha Usalule. Jambo la kwanza, nina furaha sana kwa wageni wote mliofika katika kijiji chetu. Nawapa hongera sana, Mungu awatangulie, Mungu awabariki sana. Nimeona neno lenu la mshikamano hapa, usimuache mhitaji, mshike mkono. Nawashukuru sana. Jambo la pili, nina huzuni sana kwa wenyeji kwa sababu tangazo hili sio la ghafla, ni tangazo lenye siku nyingi, lakini tumeshindwa kuja kuwapokea wageni. Siku nyingine tusirudie kufanya tendo la namna hii. Wageni wametoka mbali, wamekuja kwa ajili ya mhitaji ambaye tulikuwa naye sisi katika kijiji hiki, lakini naonekana wenyeji tunashindwa kuwapokea wageni, tunashindwa kuwa pamoja katika kauli mbiu yao ya tunaishi nao. Maana yake hatuishi na mwenzetu tayari. Kumbe ilitakiwa sisi tuonyeshe kwamba tunaishi na mwenzetu, lakini kulingana na kampeni ya Uplands FM ambayo inatuhamasisha kuishi na wahitaji, tungekuja kwa wingi ili tuweze kuishi na mwenzetu ambaye wenzetu wamekuja kuishi na sisi. Baada ya kusema haya, nimkaribishe ambaye ametajwa kufungua mkutano huu na uwe mkutano umefunguliwa rasmi. Asante sana, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani wageni wetu. Asante.
Mfalme wa amani anakuja. Amina sana. Nawashukuru sana watu wa Mungu wa Uplands FM Radio pamoja na wachangishaji na wageni wote ambao tumekuja kuweza kushiriki kwa umoja wetu kwa ajili ya kumuinua ndugu yetu na rafiki yetu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu kuweza kutukaribisha katika kijiji au mtaa huu wa Usalule. Maandiko katika kitabu kile cha Wagalatia inasema tusichoke kutenda mema. Wapendwa, tusichoke kutenda mema. Maisha yetu sisi hatujui kesho yetu, na kwa sababu wakati fulani unaweza ukakuta changamoto zinakuwa ni nyingi sana, hasa kwa wale ambao tunatembea maeneo mbalimbali. Kila siku ya kampeni tunaishi nao tunafika huko, wakati fulani tunakutana na changamoto mbalimbali barabarani huko, lakini Biblia inasema tusichoke kutenda mema. Unaweza ukajiuliza ni kitabu gani hicho? Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 aya ya 9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Ninakumbuka mtu mmoja anaitwa Hezekia aliwahi kuugua, na baada ya kuugua kwake taarifa zikaja, mtu ametumwa na Mungu kumwambia Hezekia, utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Biblia inasema Hezekia akalia sana akimwomba Mungu na akasema, ninaomba ukumbuke hata mema niliyoyatenda. Ninajiuliza, kama mimi leo ningeambiwa nakufa, ninawezaje kumwambia Mungu naomba ukumbuke na mema niliyoyatenda? Una jema gani ambalo unaweza ukamkumbusha Mungu kwamba ninaomba ukumbuke? Inawezekana ukawaza usilione, mimi nikwambie lipo. Ile kampeni ya mwaka jana uliyemsaidia ilitakiwa pengine afe kwa pesa yako, kwa sadaka yako, kwa maombi yako ulimuinua. Kwa hiyo waweza kumkumbusha Mungu kwamba kuna jambo mwaka jana nilitenda. Amina. Mungu awabariki sana. Niwaombe tuweze kushirikiana kulingana na taratibu zitakavyokuwepo na viongozi wetu wanavyotuongoza, tutende kwa kadiri vile Mungu atakavyopenda. Tuweze kuomba. Baba mwema mtakatifu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe na asante kwa wema na upendo wako. Asante kwa siku hii ya leo, umeruhusu tuweze kufika hapa kwa ajili ya mhitaji wetu wa tano. Yesu, tunaomba tusaidie. Lengo letu si tu kumsaidia, lengo letu tunatamani apone. Inawezekana hata tutakachokitoa kisitoshe. Tunachokiomba Yesu, nyosha mkono wako kaweze kumtibu. Siku moja akasimame akatembee pamoja nasi tukifurahi pamoja. Wabariki mkutano huu wote, wabariki viongozi wa Uplands FM Radio, wabariki viongozi wa serikali katika mtaa huu, lakini pia wabariki wananchi wote. Uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa tukio hili mpaka tutakapohitimisha. Tukutukuze wewe, tuinue sifa na utukufu mbele zako, maana yote tunaamini yatatendeka chini ya uwezo wako, maana tunaomba katika jina la Yesu, amina. Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru mtumishi wa Mungu Joseph Mgalia, kadhalika na kaimu mwenyekiti. Naomba pia nikupe nafasi tena ya kuweza kusimama hapa na kufanya utambulisho wa viongozi wenzako wa serikali. Hii ni ya kwako mwenyekiti. Hii ni ya kwako bwana. Unataka umpe mama watu kazi ambayo wala yeye tuna kazi naye baadaye. Kwa nafasi hii naomba ufanye utambulisho kidogo wa serikali yako ambao mpo hapa na wote ambao wameshirikiana na sisi kufanikisha jambo hili la Tunaishi Nao.
Asante kwa kupewa nafasi tena nyingine. Awali ya yote, ningependa popote mlipo, serikali ya kijiji muweze kupunga mikono. Serikali ya kijiji mbarikiwe. Niombe Mheshimiwa mtendaji, punga mikono, wasalimie wageni. Viongozi toka vijiji jirani kama wapo, naomba msimame mpunge mikono. Asante. Kabla sijawainua waheshimiwa wengine, nipende kumuinua mheshimiwa mwenyekiti wa chama kama yupo, chama tawi. Punga mkono popote pale ulipo na katibu wake. Asante, majukumu yamekuwa mengi ya chama. Basi Mheshimiwa diwani viti maalum wa kata, naomba usimame upunge mkono kwa niaba ya mheshimiwa diwani. Sijui kama una salamu, unaweza ukaja ukatoa salamu kama kuna maagizo kutoka kwa mheshimiwa diwani. Asante. Basi Watumishi wa kijiji hiki na wataalamu popote pale walipo, naomba msimame mpunge mikono wa wageni waweze kuwatambua. Watumishi wa serikali wa afya wao, mbona hamsimami ninyi akina Suzi? Watumishi hawapo? Aha, sikuwaona, mko mgongoni kwangu. Asante sana. Baada ya hapo nirudishe kwa mwendesha ratiba. Asante. Kwa majina naitwa Kedmond Mtokoma, kaimu mwenyekiti anaitwa Msonge, mwenyekiti kijiji.
Tunakushukuru sana mwenyekiti, na mimi naomba niwatambulishe baadhi ya wafanyakazi wenzangu ambao tuko nao hapa. Tupo wengi, lakini kwa idadi yetu ndogo tu leo tumefika kuungana na wananchi wa Usalule kwa ajili ya kuhakikisha ndugu yetu tunamsaidia barabara kabisa. Mimi nayezungumza majina yangu ni Elia Chungwa, ni meneja wa vipindi na maudhui Uplands FM, lakini pia ni mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao, na majukumu yetu ndo kama haya ambayo mnaona tunayafanya. Huyo bwana ambaye amesogea leo ametumika kama utangulizi, anaitwa Ephraim Donald, maarufu kama mkemia mkuu wa mikeka. Yeye anasikika kwenye vipindi vya michezo kwa maana ya Sports Line saa 2 mpaka saa 3 usiku. Sports Power ni kila siku saa 4 mpaka saa 7 mchana, lakini Jumapili kwenye kipindi cha Afya Solution saa 7 mpaka saa 8. Ndio huyu bwana, kesi zenu zote mtamalizana naye. Kundi kubwa la vijana wana manunguniko kule, na nafikiri baada ya hapa uende kule. Anayefuata anaitwa Gerod Mkulu, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Uplands FM, naye pia anahudumu kwenye idara ya michezo kwa maana ya vipindi vya michezo Sports Line na Sports Power, lakini anahudumu pia kwenye kipindi cha Bumper to Bumper kila siku za Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 usiku. Naomba wapungie mkono kuwasalimia watu wa Usalule. Anayefuata mbele yenu anaitwa Pastori Kadashe, mwandishi wa habari na mtangazaji wa Uplands FM. Anahusika zaidi na idara ya michezo, vipindi vya michezo Sports Line na Sports Power, lakini anasikika Jumapili kwenye kipindi cha Sayari ya Upako saa 12 mpaka saa 4. Anasikika pia na kwenye taarifa zetu za habari. Naomba wasalimie wananchi. Anayefuata anaitwa Cordless. Huyu kwetu anahudumu kwenye idara ya burudani. Extra Favor inaanza saa 7 mpaka saa 10 Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi utampata kwenye Weekend Pause saa 11 mpaka saa 1 usiku. Naomba wasalimie watu wa Usalule. Anayefuata anaitwa Daima Frenki, ni mhariri msaidizi wa Uplands FM. Anasikika kwenye kipindi cha Sauti ya Watoto kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4. Anasikika kwenye kipindi cha Sayari ya Upako kila Jumapili saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Naomba wasalimie watu wa Usalule.
Kamwene.
Anayefuata sio Mama Mawigi, Atwa Isaki
au binti wa Isaac.
Huyu ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Uplands FM. Zaidi anasikika kwenye kipindi cha Jahazi la Pwani Jumapili saa 10 mpaka saa 1 usiku, na mnamsikia kwenye ripoti mbalimbali za habari zetu. Naomba wasalimie watu wa Usalule.
Usalule oye! Tuache roho mbaya, tusaidiane.
Kuhusu roho yake mniachie mimi. Anayefuata anaitwa Chesco Mtega. Ukimwita hivyo utapotea sana. Mwite tu Mansi. Anahudumu kwenye kipindi cha Extra Favor na ndio msimamizi wa vipindi vyote vya burudani. Extra Favor inaanza saa 4 mpaka inaanza saa 7 mpaka saa 10 kila siku Jumatatu na Ijumaa. Ijumaa pia unamsikia saa 4 mpaka saa 6 usiku kwenye kipindi cha Crazy Furahi Day. Jumapili unamsikiliza kwenye Uplands Top 20 saa 8 mpaka saa 10 na ni makamu mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao.
Kamwene.
Anayefuata ni Bwana Joshua Ndendia. Huko pia ukimwita hilo jina utampoteza. Mwite tu DJ Jeda, na ndo DJ wetu mkuu wa vipindi vya burudani Uplands FM. Extra Favor pale utampata, Weekend Pozi, Crazy Friday, huko kote kazi yake inaonekana, na hata hapa anafanya kazi hiyo, ndio maana yuko na Bwana Nasoro pale. Naomba wasalimie watu wa Usalule. Anayefuata ni kipima joto chetu, anaitwa Oswald Oscar kutoka idara ya ufundi Uplands FM. Kazi yake ni kujua tu ulanzi hapa Usalule ni shilingi ngapi. Ameshapata bei lita moja 500. Wapungie mkono watu wa Usalule.
Kamwene. Tuko pamoja.
Hicho ni kitengo chako bwana Pamba Nyepesi. Mchukue muone mnaishije leo. Mbele yangu hapa anaitwa Benedicto Aclay. Sisi tunamtambua kama mkuu wa idara ya digital. Ninaposema digital ni haya maudhui ambayo mnayaona kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Instagram na X, kule YouTube, na hapa ndo yupo anasimamia kitengo hicho, kuhakikisha kila kinachofanyika hapa Usalule tunakipeleka duniani. Naomba wapungie mkono watu wa Usalule. Kwa ziada ni producer wa mziki, unaweza ukamuona ana studio nzuri kabisa ya kisasa, akarekodi kazi yako ya sanaa, iwe ni kikundi cha ngoma, iwe ni kwaya au iwe ni mwimbaji binafsi wa nyimbo aina zote. Belengo hapa anaitwa Luka Mgaya. Ukimwita Luka Mgaya pia utampoteza. Mwite tu DJ Luka Show. Huyu ni msimamizi wa idara ya muziki Uplands FM na huwa mnamsikia kazi zake kwenye maeneo mbalimbali. Hapa leo anahudumu kama fundi mitambo wa kuhakikisha sisi kama hivi muda huu tunasikika live kutoka hapa Usalule kwenda kwa Watanzania wa maeneo mengine, na hata wewe hapo ukifungulia redio yako utatusikia. Ndio shughuli ambayo anaifanya DJ Luka Show. Naomba wasalimie watu wa Usalule. Mama wa watu amechoka sana. Anaitwa Beata Yosam, mtangazaji wa kipindi cha Asubuhi Leo saa 12 mpaka saa 4. Unamsikiza pia kwenye kipindi cha Mwanamke Jasiri. Hii ni Jumamosi saa 10 mpaka saa 11. Wale wa Dr. Nyakeji vitu vyake kabisa, kila Jumanne saa 4 usiku, saa 3 mpaka saa 4 usiku, na ni katibu mtendaji wa kampeni ya Tunaishi Nao. Naomba wasalimie watu wa Usalule. Nimemwacha mtu mmoja tu ambaye atakuja kuzungumza hapa, mratibu wetu wa kampeni, anayo nafasi kubwa ya kujitambulisha. Naomba niwatambue wachangishaji wa michango ya Tunaishi Nao kutoka maeneo mbalimbali, ambao hawa ndio wanahusika kwa kiasi kikubwa kukusanya fedha za wananchi, wakiwemo akina Lucia Bimbiga, akina Sifiwe Msonga, akina Msemwa wa hapa Usalule. Sasa wapo wengi leo wamekuja kuwatembelea wenzao. Naomba tusimame na tuwapungie mkono wananchi wa Usalule popote tulipoketi, wachangishaji wa kampeni ya Tunaishi Nao. Leo tumeongozana na mtu muhimu, mdau wetu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Navyosema mdau, kadiri siku zinavyokwenda huwa tunaongeza watu. Mwaka huu tulipata nafasi ya kumwongeza mwanamuziki wa kizazi kipya, anaitwa Kavo, na yupo hapa. Baadaye tutampa nafasi ya kuonyesha sanaa yake, kwa sababu pia mkisikiliza vile viashiria vya kampeni ya Tunaishi Nao, kuna wimbo ambao ameuandika na unasikika kwa gharama zake. Kwa sasa naomba usimame upunge mkono, ila baadaye nafikiri utapata nafasi ya kuzungumza kupitia sanaa yako na wananchi ambao wako hapa. Sisi kama Uplands FM tunajivunia kuwa na wewe leo. Tunajua mambo ni mengi, lakini leo tuko na wewe. Sasa kwa muda huu ndugu zangu, naomba tuvute utulivu. Mimi nataka nimlete mtendaji wa mtaa, kijiji cha Usalule. Yeye atakuja kutupa hesabu ya michango Ambayo imeratibiwa na serikali ya kijiji kupitia kwa wananchi na wadau mbalimbali. Mpaka hivi sasa wao kama serikali wamepata shilingi ngapi? Na baada ya hapo nitamwinua mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, Bwana Fikirini, naye atakuja kusema machache na kutoa hesabu ya michango ambayo imeratibiwa na Uplands FM Radio.
Kamwene jamani. Kwanza kabisa niwapongeze wananchi wote mliojitokeza, japokuwa najua wengine bado wako njiani. Niwapongeze kwa kutii wito wetu, kwa sababu kitu ambacho kinaenda kufanyika hapa, tunaenda kumchangia ndugu yetu, jirani yetu, mwananchi mwenzetu ambaye amepata matatizo ya kiafya kwa muda mrefu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufika, lakini pia niombe tuweze kujumuika na wenzetu Uplands FM Radio kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Lakini pia niwakaribishe wadau ambao pia tuliwaalika. Kuna wengine michango wameleta na kuna wengine wameniambia watatoa hapa hapa. Kwa hiyo niwakaribishe, michango yenu ni muhimu sana sana ili kuweza kufanikisha matibabu ya huyu ndugu yetu. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha michango ya serikali ya kijiji pamoja na wananchi. Serikali ya kijiji cha Usalule imechangia kiasi cha shilingi 110,000, 110,000, lakini kuna michango ya vitongoji. Kitongoji cha Igilango kimechangia jumla ya 200,500, ambapo mchango huo umegawanyika kama ifuatavyo. Wananchi wa kitongoji cha Igilango wamechangia 115,500. Kanisa la KKKT Igilango wamechangia 50,000, lakini pia tulikuwa tuna wadau mbalimbali ambapo mdau wa kwanza ni Jafari Mtokoma amechangia 20,000, Uwezo Mgeni 5,000, Taji Msemo 5,000, Azi Mtulua 5,000 na kukamilisha jumla ya kitongoji cha Igilango mchango wao kuwa 200,500. Makofi jamani. Lakini kitongoji cha pili ni kitongoji cha Bondea ambapo kimechanga jumla ya 262,000 ambapo mchango huo umegawanyika kama ifuatavyo: wananchi wamechanga 232,000, lakini pia tuna kanisa la Pentekoste Bondea wamechanga 30,000 ambao ndo inafanya jumla ya shilingi 262,000. Lakini pia tuna kitongoji cha Usalule ambapo kimechanga 93,000 ambapo wananchi wamechanga 69,000 na wadau wamechanga 20,000. Kuna kitongoji cha Idono ambapo jumla ya michango ni 121,700 ambapo wananchi wamechanga 81,700. Lakini pia tuna wadau wa kitongoji Herman Kadege 15,000, Yobu Kadege 5,000, Timbule 5,000, Abeli Mwavi 5,000, kanisa la KKKT Usalule 20,000 na kufanya jumla ya 121,700. Tuna kitongoji cha Ndolela ambapo jumla ya michango yote ni 180,800 ambapo wananchi wamechanga 59,900. Wadau tuna Jangala Mandele amechanga 10,000, tuna online wamechanga 5,000, James Kadege 20,000, Lukelo Mbwilo 10,000, Zaburi Kadege 10,000. Lakini pia kanisa la KKKT Ndolela wamechanga 50,900 na kufanya jumla ya 180,800. Tuna michango ya wataalamu ambapo jumla ya waliochangia kuna Halima Hamza 5,000, Mkuu Usalule 5,000, Mganga Usalule 5,000, David Ngulo 5,000 na Juliet Derrick 5,000 na kufanya jumla ya 5,000. Jumla ya michango yote kwa pamoja tumekusanya 1,076,900. Lakini Tuna mahindi pia debe 5, maharage lita 10, unga lita 5, numbu lita 4, sabuni miche miwili, viazi debe 5, tuna chumvi pakiti 2, tuna kuku mmoja, tuna matunda lita 2 na tisheti 2. Naomba kuwasilisha.
Tunakushukuru afisa mtendaji wa kijiji cha Usalule. Wana Usalule nyewe mpo? Mmeipenda hiyo taarifa eh? Au tusikilize mmoja mmoja? Nyiwe wenyewe muipendi? Mmeipenda? Mbona sasa iliyotajwa jumla 1,076,000 na nyinyi mkaanza kusita hapo hapo? Au ni sababu za kiufundi? Lakini tunawashukuru sana kwa umoja wenu. Hii ni ishara ya kwamba mmetuunga mkono Uplands FM kwa kiasi kikubwa. Lengo letu ni kuhakikisha ndugu yetu ambaye tunamsaidia hii leo Bwana Patrick anaenda kupata matibabu stahiki kabisa, na tunatamani arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa muda huu naomba nimuinue mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Yeye pia atakuja kuzungumza machache, naye atatoa taarifa ya michango ambayo sisi kama Uplands FM Radio tumekuja nayo hapa Usalule kumsaidia Bwana Patrick.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda, mfalme wa amani anakuja. Amina, asante sana. Basi pamoja na salamu nyingine nyingi ambazo tungeweza kuzitumia hapa, itoshe tu kusema hizo zimewakilisha nyingine. Jina langu ni Fikirini Ngailo, mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Kwanza kabisa tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa nafasi na kibali cha pekee sisi leo kufika hapa Usalule. Hii ni neema. Tunaamini asubuhi ya leo wapo watu wengi ambao walipanga, lakini Mungu amepanga katikati yao, si ndio? Wapo ambao walitamani leo kuwa hapa na sisi Usalule, lakini inawezekana asubuhi amejikuta akiamka anaenda barabarani, anapanda gari, anaenda Ikonda ama anaenda Njombe mjini, anaenda Rufaa na maeneo mengine. Lakini wapo wengine ambao wao ndo wanaumwa, wengine wamefiwa, lakini sio sisi ambao tumepata neema ya kufika hapa. Hilo ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Njombe, wa Tanzania wote kwa ujumla kwa ushiriki wenu kwa ajili ya kuweza kuendelea kushiriki kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kwa ninyi ambao mmeweza kufika hapa, lakini jambo la pili kwa wale wote ambao wameendelea kuchangia na hata kutuombea ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoushukuru uongozi wa kijiji cha Usalule, ukianzia ngazi ya diwani viti maalum, lakini pia nikimshukuru mtendaji kwa umri wako na majukumu ambayo umefanya, una deserve. Kwa sababu nafikiri wakati ninakuja hapa mwenyekiti akawa ananiambia hiyo tarehe sitokuwepo, ndo ninasafiri kama sio kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo mtendaji ndo ambaye alisimamia majukumu yote pamoja na kuratibu akishirikiana na vitongoji wote. Mungu abarikeni sana. Kuna muda tulipatwa na wasiwasi sana mpaka tukasema sasa au sasa ile au ndo ikawa haiwezekani. Tumeshakubaliana kufanya kampeni ya Tunaishi Nao kila Jumanne. Kwa ile au tusogeze mbele, hiyo mbele ni tunatakiwa twende mahali pengine. Kwa hiyo tukasema hapana, Mwenyezi Mungu ni mwema, kile ambacho kitapatikana tunaamini Mwenyezi Mungu atafanya jambo. Amina. Lakini niwashukuru pia wana Usalule, wale wote ambao mmeonyesha mioyo ya kujitoa, kujitolea na hata kufika hapa kwa ajili ya kushiriki kampeni. Mungu abarikeni sana. Huu muda na hili jua ambalo tutapigwa hapa, aminini tu kwamba hatujafanya bure. Sijui kama nimeeleweka vizuri ya? Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kwa ndugu yetu Patrick Mhewa maarufu kama Joti. Kuna mengi ya kuendelea kujifunza, vijana wangu, vijana wenzangu, naona mpo wengi hapa. Yapo mengi ambayo tunatakiwa tuendelee kujifunza kwa ajili ya haya yote ambayo tunayasikia kila siku kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Amina. Yaani matatizo ya watu wengi ambao tunawasaidia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao hawakuzaliwa nayo, yamekuja baadaye baada ya kuishi miaka kadhaa, lakini labda kwa ajili ya changamoto za kikazi Ama changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Sasa hawa watu wote ambao wanapata changamoto, ndugu zangu, tunatakiwa tuamini na tuelewe kwamba hakuna ambaye aliandika barua kwa Mwenyezi Mungu. Hebu rudi nyumbani kwako, kama ni chumbani kwako sasa hivi tunapozungumza, nenda karudi kwenye yale maombi yako ambayo umeyaomba leo asubuhi baada ya kuamka. Ni nini umemwambia Mungu? Ni nini ulimwambia Mungu jana usiku? Ni nini uliomba kwa Mungu juzi na siku nyingine zote ambazo unaendelea kumwomba Mungu, si ndio? Wengi tunaomba mambo mazuri yatutokee kwenye maisha yetu. Tunamwomba Mungu afya, tunamwomba Mungu mafanikio, tunamwomba Mungu atusaidie kutimiza ndoto zetu. Hayupo ambaye huwa anaamka asubuhi anasema, Mungu leo nisaidie nipate ajali mbaya, mimi ni bodaboda niingie kwenye lori la makaa ya mawe, si ndio? Hayupo anayeomba hayo yote. Wote tunaomba mema katika maisha yetu, ila hayo yanayotokea ni matokeo. Na saa nyingine pia Mwenyezi Mungu anapitisha hayo kwa baadhi ya watu ili sisi tupate nafasi ya kujifunza, lakini pia Mungu anafanya hayo kwa ajili ya kujitwalia utukufu wake, si ndio ndugu zangu? Yaani kuna muda ni anaruhusu hayo yaweze kutokea kwa baadhi ya watu ili yeye atwae utukufu wake. Huo utukufu ndo kama leo hiki ambacho kinatokea Usalule. Joti ameugua kwa muda wa miaka 4 pale nyumbani. Miaka 4 pale nyumbani amekuwa akiendelea kuugua. Wapo watu ambao wameenda kumsaidia kwa namna ambavyo waliweza, kidogo kidogo, kila mmoja alivyoweza. Mwaka jana pia alinipigia simu, alinitumia message. Wachangishaji wenu wa eneo hili pia waliniambia kwamba yuko Joti na wako na wengine pia hapa Usalule ambao wana changamoto, tuweze kuwasaidia kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Kwa bahati mbaya ratiba yetu ikawa tayari imefanyaje, imejaa kwa wahitaji ambao tunatakiwa kuwasaidia. Nikamwambia Joti, usijali, wapo watu ambao watakuja hapa, wachangishaji wa taratibu michango watakuchangishia kwenye hicho kijiji ambayo itakusaidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo mlilifanya. Ilikuwa 170,000 na ngapi? 196,000 ilipatikana pamoja na mahitaji mbalimbali, aliweza kuchangiwa Joti. Lakini wakati akiendelea kupitia changamoto, kukosa matumaini, leo kampeni ya Tunaishi Nao imekuja. Leo watu wote ambao tumekusanyika hapa, tumekusanyika kwa ajili ya kumchangia aende kwenye matibabu. Hii yote ni Mungu ameamua kujiinua katikati ya hili na kuonekana kwamba kuna muda wala ambao sisi hatuutarajii, Mungu anaweza kuja katikati yetu na akafanya jambo hili ambalo linaenda kufanyika leo. Kwa tafsiri hiyo, ninachotaka kukisema ni kwamba leo tumekusanyika hapa, hiki ambacho tunaenda kukifanya leo ni tunaenda kutengeneza matumaini mapya kwa ndugu yetu Joti ili aweze kwenda kufanyiwa matibabu, na Mwenyezi Mungu tunaamini ni mwema, atapona na atarejea kwenye majukumu yake. Amina ndugu zangu. Alikuwa anazungumza ndugu yangu Frank Msemo hapa Manyanya, akawa anasema amepita huko amesikia watu wakizungumza machache machache na wengine wakisema hivi. Mimi pia nimeyasikia. Sasa ndugu zangu, mimi pia nimeyasikia na niliambiwa Bwana Joti alikuwa ni dalali wa viazi. Sijui kuna sehemu aliwahi kumwaga viazi ambavyo vilikuwa vingine ni vidogo, kwa sababu alitumwa na dalali kwamba nenda kakague viazi. Natamani tuulizane tu kitu kimoja hapa. Ni nani ambaye huwa anatumwa kazi na akaenda kufanya vibaya? Ni nani ambaye huwa anatumwa kazi akaenda kuharibu kazi? Joti alitumwa kwenye eneo lake la majukumu. Nenda kaangalie vile viazi, kasimamie waweke viazi vikubwa ndio vinavyoenda kufanya nini? Kuuzwa, wasiweke mbegu. Alikosea nini kuvimwaga vile viazi ili kuruhusu wachambue tena? Ni kwamba mlichukia kwa sababu magunia yamekuwa 9 na badala yake alitakiwa yawe 15 kwa sababu vingine vimepunguzwa? Eti wana Usalule? Atuulizane hapa. Hilo ndo ambalo liliwaudhi. Ni kwamba Joti baada ya kulifanya hilo ndo akawa amekosea dunia nzima, yeye ndo mkosefu wa kwanza. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Hilo jambo nililisikia. Hawa watu ambao walifanya michango mwaka jana kwa ajili ya Joti waliniambia, unajua tuliteseka, kuna mpaka wengine wakawa wanatufuata nasema mwambie aende akakiri.
Akakiri wapi? Hivi ni nani ambaye anatumwa kwenda kutekeleza majukumu yake na anaenda kuharibu? Yaani tufanye tu kwamba sasa hivi wewe umetumwa nenda kapalilie kwenye shamba la mtu, si ndio? Unaenda kukata mahindi, unaenda kuacha majani. Kwa hiyo naomba wana Usalule tusihukumu, sio jukumu letu. Tusihukumu, sio jukumu la kwetu. Yeye alikuwa katika kutekeleza majukumu ambayo alipaswa kuyafanya na alitumwa afanye kazi hiyo. Sasa kweli atafika tu kwamba kwa sababu ni wewe maskini jeuri, hivi viazi viko magunia 15, hata kama umezolea na vidogo vidogo basi tushone hivyo hivyo haraka haraka bosi asione. Kweli? Haya, tufanye wewe ndio unayenunua vile viazi. Ungevinunua? Ungevinunua? Na niwaombe kitu kimoja ndugu zangu wana Usalule. Hilo naomba kisiwe kigezo. Nimeeleweka vizuri? Hilo naomba kisiwe kigezo cha kushindwa kumsaidia baada ya kuwa anapitia changamoto eti kwa sababu awahile hukitade moja mbili tatu. Ndugu zangu, sisi wote kwenye hii dunia ambayo tunaishi leo, wote tunaishi kwa mara ya kwanza. Hayupo ambaye aliwahi kuishi aidha akafa akarudi tena kuishi mara ya pili. Sijui kama naeleweka vizuri. Wote tunaishi kwa mara ya ngapi? Kwa hiyo kama sisi wote tuliopo hapa tunaishi mara ya kwanza, kuna vitu vingine hatutakiwi kuhukumu. Kuna vitu vingine hatutakiwi kuvisimamia kama kiwe ni kigezo. Ipo kesho ambayo hauijui. Ipo nafasi ambayo itajitokeza kwenye maisha yako wewe kwako wewe kesho ambayo hauijui. Sijui kama naeleweka vizuri. Nimesema tunapofanya maombi yetu asubuhi kwa Mungu ama usiku tunapoingia kulala tunamwomba Mungu ulinzi. Hayupo ambaye huwa anasema Mungu, naomba usiku huu waje wachawi hata sita wanikabe waniue na kuniua. Ni uongo? Wapo wanaosali hivyo? Wengi tunaomba uzima wa familia zetu. Tukiamka asubuhi tukakuta tumeamka salama na watoto wetu wako salama, tunamwambia Mungu asante kwa ajili ya ulinzi ambao umetupa usiku mpaka asubuhi hii. Tuongoze sasa asubuhi hii tunapotoka nyumbani kwenda kwenye majukumu yetu mbalimbali, ukatuongoze tusipatwe na majanga wala matatizo yoyote, turudi salama na familia zetu. Na jioni tukirudi tunasema asante Mungu kwa kutulinda siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni hii. Tunaomba Mungu utulinde na hata usiku tuamke salama. Si ndivyo? Hayupo anayeomba mabaya. Hayupo anayeomba mabaya. Naomba niwaambie ndugu zangu, hapa Usalule yawezekana wahitaji wako wengi. Sisi sio mara ya kwanza kuja leo. Tunaelewana? Sisi sio mara ya kwanza kuja. Tumewahi kuja hapa kwa Jopa na Jopa na Iskadege, si ndio? Tulikuja hapa kwa ajili ya kumsaidia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, na kipindi kile nafikiri ofisi haikuwa hapa, tulifanyia pale barabarani kwenye daladala zinapopaki daladala, si ndio? Kwa hiyo manake kama elimu Usalule mnayo ya kutosha, mnajua nini ambacho tunakifanya. Lakini pia hayupo mhitaji mmoja hapa. Tunaelewana vizuri? Wapo wengi. Mimi hata wakati ninauliza kuhusu huyu na huyu na huyu, ninauliza kwa watu, hey, tunafanyaje hapa Usalule? Wengi wamesema jamani, Joti asaidiwe. Kwa nini? Yule jamaa kwanza anaumwa, halafu anaishi peke yake pale nyumbani. Hebu fikiria mtu ambaye amepooza, yeye ndo ambaye anajipikia pale nyumbani, yeye ndo ambaye anafanya kila kitu kwa ajili ya maisha yake. Kuna muda hadi wasikilizaji wameuliza, kwani hao ndugu zake wako wapi? Sasa kuna muda tulichokuwa tunaambia wasikilizaji tufanye lile ambalo sisi tunatakiwa kulifanya, si ndio? Ili swala la ndugu tukianza kuuliza kila ndugu hapa, tutajikuta sasa tumeingia kwenye kutaka kuanza kuhukumu kesi ambazo hazituhusu. Badala yake tumeacha kumsaidia mgonjwa. Kuna mahali fulani tuliwahi enda, wale wanafamilia wakagoma kwamba huyo mgonjwa, sisi mgonjwa wetu ndugu yetu hatutaki msaidie. Kumbe bwana wanasema hatutaki msaidie, wanajua sisi Upland FM tumekuja pale, tutaanza kuuliza he, mashamba ya huyu yako wapi? Kuna watu ndugu pale wamejimilikisha mashamba kwa sababu wazazi wa yule walikufa, kwa hiyo wamejimilikisha mashamba, wengine walijimilikisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo wakasema hapana, hatutaki mtusaidie, tutaweza sisi wenyewe.
Kumbe wao wanafikiri sisi tunaenda kuuliza kuhusu hayo mashamba. Sio jukumu letu. Sio jukumu letu. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunatengeneza tabasamu kwa Joti, tunatengeneza tabasamu kwa mhitaji wa wiki husika, tumsaidie ainuke pale alipo, aende hospitali afanyiwe matibabu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atamuongoza, atapona na ataendelea salama. Joti atakuja kwa salama na atakuja kutusaidia hata baadhi yetu. Joti atapona kwa sababu Mungu ni mwema. Yale manyanyaso, changamoto ambazo anazipitia pale nyumbani ni kubwa sana. Na vijana wenzangu pia mkaona haitoshi, mkapita pale mkachukua na begi la nguo, mmechukua na vitambulisho mnavyochukulia dawa zahanati mwenzenu. Wahuni sio watu. Wahuni sio watu wazuri, si ndio? Yaani ni kwamba sisi hatuwatumi mwende mkaibe, si ndio? Ila ni kweli mlikosa kwa kwenda kuiba kwingine mpaka mwende kuiba kwa Joti. Haya, mtuambie hao walioiba kwa Joti wanatokea wiki hii? Eti wanatokea wapi jamani? Wanatoka hapa hapa Usalule. Wamepita pale nyumbani, mwenzenu ni mgonjwa. Joti kutembea na magongo yake kutoka hapa nilipo mimi mpaka kwa hawa kameramani hapa. Eti wana Usalule anatembea muda gani hapa? Anatembea muda gani? Zaidi ya dakika 5 kutoka hapa mpaka afike hapo kwenye kamera, hapo kwa kameramani, ambapo mimi ninarusha tu miguu hata sekunde 5 na hesabu 1 2 3 nimeshafika. Yeye zaidi ya dakika 5 bado anatembea ili aweze kufika hapo. Bado kuna watu wanaenda wanamwibia. Anajua kweli anasema Mungu anasamehe dhambi zote, lakini kuna nyingine anaweza akasema hii ngoja tuiache kwanza. Hii dhambi yako wewe ni kubwa. Uongo jamani? Yaani kuna namna anaweza ukafika akamwambia ngoja kwanza, wewe kweli hizi zote hizi nyingine za uongo hizi, hii unasamehewa. Hii ya umbea unasamehewa. Hii ya kiburi tunakusamehe. Hii ya wizi ningekusamehe, ila wizi uliofanya hamna. Hebu ngoja kwanza, weka kwanza huko usubiri shauri lako. Ni kwa sababu tunafanya vitu vingine ambavyo ni vya ajabu mno. Yule Joti anatuhitaji sisi wana Usalule. Anatuhitaji sisi twende tukamchotee maji. Anatuhitaji sisi tumsaidie kuni, mkaa. Anatuhitaji sisi tumsaidie vitu mbalimbali. Tumsaidie hata kwenda kupika pale nyumbani. Twende tukapige naye story pale. Lakini hahitaji kunyanyaswa kwa namna moja au nyingine. Sasa ndugu zangu, Mungu awabarikini sana wale wote ambao mmekuwa mkiinuka kwa namna moja au nyingine kwenda kuwatazama hawa wahitaji ambao wanapitia changamoto mbalimbali, aidha ni kwa majumbani mwao au hata pindi ambapo mnaonana nao kwenye maeneo tofauti tofauti, kuweza kuendelea kuwashika mikono kwa namna moja au nyingine. Tukiwa tunafikiri kuja Usalule, mimi tayari kwenye ratiba yangu imeshakaa sawa. Nilipigiwa simu na dadangu anaitwa Odeta, Punga mikono dadangu. Anaitwa Odeta Kilumila, anatokea pale Wikiji. Ananieleza, analia, anaambia mdogo wangu, katika uratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao huko ofisini kwenu, na kuomba hebu jaribu kuangalia namna pale Usalule kuna kijana anaitwa Joti. Hakuwa anajua kama jina lake anaitwa Patrick, anajua tu kama anaitwa Joti. Nimepita pale na amekuwa akipita, yeye ni mfanyabiashara ambao amekuwa akipita pale kwa ajili ya kumuona yule jamaa pale. Anampa chochote kile alichonacho. Lakini akaona kabisa kwamba hiki ninachokifanya mimi leo ninampa shilingi 5,000, si ndio? Ambayo ataenda kununua mafuta, ambayo ataenda kununua chumvi, ila pesa ile haiwezi kumuinua na kumpeleka hospitali. Akaniambia tunaomba, hebu jaribu kama inawezekana, fanya hivyo. Mimi sikumwambia kwamba yupo kwenye mpango, ila nilimwambia tu nashukuru kwa taarifa, Mungu akubariki. Lakini mimi nilichokuwa ninakijua kwenye ratiba yetu Usalule mwaka huu imo. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tunawashukuru sana wale wote ambao mmeendelea kuwa sehemu ya faraja kwa hawa watu. Mmeendelea kuwa sehemu ya faraja kwa hawa watu, wanajikuta hawajisikii upweke. Leo hii hapa Joti atakuja hapa, atatuona sisi wote ambao tuko hapa, si ndio? Yaani atatutazama wote kwa sura zetu, kwa huzuni, tabasamu ambazo tuko nazo leo. Iko siku ambayo tungeweza kukusanyika kwa kusanyiko la lazima. Joti yupo kwenye jeneza. Na tunaambiana kabisa pale, tutaaga kwa picha. Si ndio? Tutaaga kwa nini? Kwa picha. Hakuoni kama unalia, hakuoni kama umetoa mchango mkubwa, hakuoni kama wewe umesema kwenda kuchukua maiti kule hospitali mimi ndo nitatoa gari.
Basi toa gari leo kumpeleka hospitali. Amina ndugu zangu. Toa gari leo kumpeleka hospitali, maanake kuna muda umempakia kwenye gari, mnaenda mnapiga na story, si ndio? Anapokushukuru anatamka neno Mungu akubariki ambalo linatoka rohoni mwake na moyoni mwake moja kwa moja kuja kwako. Sio vile vitu ambavyo vitafanyika baadaye ndo akina nani, akina Muhewa, si ndio? Ndo watakuwa naenda kusema bwana, tunakushukuru sana mwenzetu Pamba Nyepesi kwa kutupa gari. Ulitusaidia sana kubeba mwili, si ndio? Zile baraka zinatoka kwa hawa ambao ni ndugu, sio yeye muhusika hajaona. Tunaelewana ndugu zangu? Tumshukuru pia ndugu zetu, pia anaitwa Vita ya Uchumi, Bwana Onyos Kiyole. Pamba Nyepesi umesema yuko hapa hapa? Asante. Aya, ngoja niseme mimi sasa. Yule ndugu yetu anashiriki kwa ukubwa sana na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini nimeambiwa sifa zake kwenye hili eneo. Wagonjwa anapeleka bure kwenye gari yake hospitali, ni uongo? Na 100,000 anatoa. Hata aliposikia huyu jamaa kwamba pale nyumbani nguo ameiba, ameenda amenunua nguo, kila kitu amevipeleka pale nyumbani na bado ametoa mchango wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunamshukuru kwa namna pekee na kwa sababu ya moyo wake wa kujitoa. Kuna muda kwenye maisha yetu niliwahi kusema mahali, tunahitaji watu wa kuomba kwa ajili yetu. Yaani unahitaji tu kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa anakuombea wewe. Anapoombea familia yake, ndugu zake, jamaa na marafiki, basi akuombee na wewe kwamba Mungu na yule fulani namuombea sana. Tufanye hayo mema ingali tupo leo. Sisi michango ambayo tunaipokea kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, ndio maana kwenye redio ambacho watu tunakifanya, kama mnasikiliza, hatujawahi kusema fulani fulani 2000, eh? Tunapokea mpaka shilingi 100 mpaka 200. Ila mimi huwa ninasema ikiwa fedha hiyo umeamua kuitoa kwa moyo wako wa dhati kwamba ulichonacho siku hiyo ni shilingi 200 ndio ambayo umeamua kuitoa kama sadaka, Mungu akubariki. Ila kama unatoa kwa sababu tunataja majina na wewe tukutaje, hilo ni la kwako, sio la kwetu. Si ndio? Sio la kwetu sisi, linakuwa ni la kwake. Kwa hiyo tunapokea hata kile kidogo. Mara mwisho nimeenda wakati nafika nyumbani pale kwa bwana nani, bwana Patrick, eh? Nimefika pale yupo anapika viazi. Sasa ninapomuuliza, kwa hiyo ndo nataka kupika chai? Ananiambia hapana. Hivi viazi ndo nataka nitumie kama mboga nilie ugali. Ugali wake uko pembeni ameshausonga, ndo anapika mboga pale. Mimi nimekaa pale tunaendelea kupiga story. Naendelea kumuuliza baadhi ya vitu. Nakuta mwenzangu tayari, of course nimepika pika na mimi, eh. Kwa hiyo ninakumbuka, ninajua mafuta yanawekwa muda gani. Sasa ikabidi nikumbushe kwamba huyu jamaa inawezekana mfanyaje? Amesahau wewe, mbona mafuta siwisopa? Hadi kisiho kali. Sasa mafuta ya kupikia ni shilingi ngapi? Si hata shilingi 1000 yanapatikana? Si hata shilingi 500 yanapatikana? Sasa hiyo shilingi 500 sisi tunaiona ni kubwa. Hiyo 500 leo tunatakiwa tuidharau tuseme ni ndogo? Hatuwezi kuidharau. Kwa hiyo kumbe hata ingekuwa ilipatikana 500, siku ile angekuwa na mafuta ya kupikia. Lakini haikupatikana, ndio maana hata mafuta hakuwa nayo. Tuendelee kufanya wema kwa ajili ya hawa ndugu zetu. Fanya kwa nafasi yako kile kidogo ulichonacho, haijalishi ni shilingi 1000. Kwa huyu mhitaji atanunua hata panado. Ila mimi ukinipa shilingi 1000 naweza sasa, mbona amelia ndebe? Si ndio? Yaani ninaweza nikaidharau kwa sababu ile 1000 wewe unanipa 1000, mimi 2000 si ninayo. Kwa hiyo sasa ninaona ni kama hakuna ulichoniongezea, sio? Si ndio? Lakini kwa yule mwenzetu ambaye hana kabisa, ni tunakuwa tumemsaidia pakubwa mno. Tuwaombe sana ndugu zetu, jamaa na marafiki wote, tuendelee kufanya mema kwa ajili ya hawa wahitaji wetu. Najua huu haukuwa utaratibu wetu kusaidia wagonjwa kama hivi tumekusanyika leo hapa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, haukuwa utaratibu wetu. Uongo jamani? Lakini kupitia Uplands FM tunaishi nao, sasa tumeufanya kuwa ni utaratibu. Naomba tuendelee kufanya, tuendelee kuguswa kwa namna moja au nyingine, tuwasaidie hawa wenzetu ambao wanapitia changamoto, wainuke kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Sijui kama naeleweka. Lakini pia tuache kutoa hukumu, sio za kwetu. Sio za kwetu. Yaani tuache kuhukumu kwamba 1 2 3 4 5 6. Ndugu zangu, kuna ambaye pua yake hapa anaangalia juu.
Wote zinaangalia wapi? Basi tusiendelee kuhukumu watu wengine. Sisi tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Tuwasaidie kwa nafasi ambayo tunaweza tukafanya. Imeshindikana, sema sina. Amina ndugu zangu. Asante. Baada ya hapo naomba niwashukuru na nilete list ya michango ambayo tumekuja nayo siku ya leo, ambayo watu wameweza kuchangia kutoka maeneo mbalimbali. Tumekuja hapa na unga debe 3.5, sukari kilo 2, mchele kilo 1.5, dagaa wapo kiasi, sabuni za unga pakti 8, sabuni miche 7, nguo tofauti tofauti, vipo viazi debe 2, viberiti pakti 1, tetele lita 1, parachichi debe 2, viungo nyanya, vitunguu, hoho pamoja na karoti, kuna mafuta ya kupakako pamoja, chumvi pakti 17, maharage debe 2, mahindi debe 3, viatu pia 1, yeboyebo pia 2. Tumekuja na kuku ambaye ameuzwa lakini amebadilishwa kwa fedha. Maana yake nasema kuku kwa maana ya kwamba kuna mtu alitoa kuku, si ndio? Maana yake asikie kwamba kuku wake alifika, yule ameuzwa amebadilishwa kwa fedha. Amina. Lakini pia ulezi lita 2, kabeji 1, njegele lita 1, ndizi za kuiva, kuna nanasi, asali kopo 1, matunda ina epo kiasi, dawa ya meno 1. Lakini sambamba na mahitaji hayo tumekuja na fedha ambazo tumechangisha kutoka maeneo mbalimbali. Ndugu zetu kutoka Lusisi wamechangia 130,000. Ndugu zetu kutoka Luponde 116,900. Igoma 42,000. Kidegembye wamechangia shilingi 520,000, 2,450, 502,450, ambapo katika fedha ya Kidegembye KKKT Kidegembye wametoa shilingi 942,094,250. Lakini pia Sabato Ikombe mniwe radhi, wametoa 6,000. Anglikana Ikombe shilingi 10,000, TAG Supermarket 8,500, TAG Ikombe 12,500. Ndugu zetu kutoka Nazareti Njombe mjini 52,000, Kilenzi 65,400, Magoda 52,500, Njomlole 145,100, Idunda 134,000, Kibenakati 134,300, Igominyi 61,000, Mfeleke 150,000, Utalingolo shilingi 120,000, Ihalula 73,000, Ngalanga 102,000, stendi ya zamani 100,000, Kibena hospitali 95,800, Melinze 84,700, Pelwanda 72, Jeshoni na Mpechi 102,300, Yakobi 145,600, Nyumbanitu 103,500, Kambarage 234,000, ambapo KKKT Kana wametoa 108,000. Igima wametoa kiasi cha shilingi 102,000. Matiganjola wametoa 254,000, ambayo KKKT Matiganjola ni 83,100, KKKT Nyimbo 6,200, Baptisti Matiganjola shilingi 10,600. Muhaji wamechangia shilingi 77,700, Lemage 11 115,100 ni radhi. Mji Mwema 306,700, Ihangana 114,500, Lulanzi 100,800, Nole shilingi 28,800, Usita A na B shilingi 304,000, ambapo RC Madasi 22,000, KKKT Kitichi 75,000, Mawindi 130,000, RC Mawindi shilingi 10,000. Lakini pia kutoka Igosi KKKT Igosi shilingi 20,000, lakini wao jumla wamechangisha 50,000. Maduma 63,400, Lugenge 64,400, Kigango cha Mkalati Lugenge 37,300. Uwemba wametoa shilingi 100,000, Igagara wametoa shilingi 77,000, TAG Igagara 14,000, Ikisa 49,000, Itunduma wametoa shilingi 353,500, TPC wametoa shilingi 9,300 kutoka Itunduma. Ramadhani wamechangisha shilingi 145,100, Ikando 94,600, ambapo kuna RC Ikando 6,200.
Mgendela 112,500, Wikichi 111,100, Ibumila 116,500, Mpeto wametoa shilingi 203,000, ambapo kiwanda cha factory pale wametoa 103,000, Makoga 130,000, kanisa la Full Gospel 10,000, kanisa la EAGT shilingi 5,000, Itulike wametoa shilingi 109,000, TAG wametoa 226,400, mniwe radhi. Lakini pia Mtwango wametoa shilingi 174,000, Maheve 158,300, Ulembwe 124,700, Utelewe wametoa shilingi 103,000, wa Sabato pale wametoa shilingi 18,000. Mgodechi wameleta kiasi cha shilingi 347,400, ambapo RC Mgodechi 51,700, KKKT Mgodechi 10,000, TAG Mgodechi 11,100. Nyombo wameleta kiasi cha shilingi 206,000. Tunaishi nao vikundi A, C na D, A 30,000, C 36,000, D 27,000, wasio na vikundi 47,000. Fedha ambazo zilikuwa zikitumwa kwenye simu shilingi 884,000, ambapo sasa jumla kuu ya fedha zote ambazo sisi tumekuja nazo mpaka muda huu tuna jumla ya shilingi 3,741,950. Asante sana na Mungu abariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunashukuru kwa taarifa ya michango kutoka Uplands FM. Hii ni taarifa ya awali. Najua baadaye tutapata majumuisho ya michango yote ambayo imechangiwa na wananchi wa Usalule, wasikilizaji wetu, wadau wetu. Tutajua tunaacha fedha kiasi gani. Sasa kwa muda huu ilipaswa tuwe na mheshimiwa diwani wa kata ya Ulembwe hapa ni kwake, lakini amemtuma mwakilishi. Naomba nikukaribishe uje ujitambulishe na wewe uzungumze machache na utupe hata salamu za diwani wa kata hii, ambapo kijiji cha Usalule ni miongoni mwa vijiji vyake, ambapo sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia raia wake. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi na utu. Kazi na utu. Jamani, hatujui salamu yetu. Salamu yetu kazi na utu, tunasonga mbele. Na ndio maana hata leo kuna watu wenzetu wamekuja, watu tunaishi nao wanataka tusonge mbele, tusirudi nyuma. CCM oye! Mimi ni diwani wa viti maalum, natokea tarafa ya Imalinyi, kata ya Ulembwe, kijiji hiki cha Usalule. Kwa majina naitwa Rebecca Nelson Mwinuka. Niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa diwani wangu Agneta Mpangile ambaye ndiye diwani wetu wa kata hii ya Ulembwe. Ndugu zangu wana kijiji cha Usalule, hususan kata ya Ulembwe, najua kabisa watu wote wa kata nzima wapo. Mheshimiwa anatoa salamu zake nyingi nyingi sana, lakini pia hususan kwa wageni wetu ambao wamekuja, anasema asanteni sana kwa kuja na kulitambua hili kwamba Usalule tulikuwa tuna uhitaji, sio tuna uhitaji wa mtu mmoja tu, wahitaji wapo ni wengi, lakini kwa hii mlioianzisha tunawaomba msichoke na wala msizimishe mioyo yenu, endeleeni hivyo hivyo na muendelee kutoa taarifa hata kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya sehemu nyingine, na Mungu awabariki kwa ajili ya utumishi wenu, maana kila mmoja jinsi Mungu alivyompangia ndivyo anavyotakiwa kukifanya. Tunafanya wote kazi kwa pamoja, mwingine ni mtumishi wa Mungu, mwingine ni mtumishi wa serikali, na mwingine ni mtumishi kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine ambao wasiojiweza na wanaojiweza, naye pia ni mtumishi. CCM oye! Asante. Mimi niwashukuru sana watuishi nao kwa ajili ya kuweza kutuwakilisha. Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa diwani wetu Agneta Mpangile anasema kwamba Anaomba wananchi wa kijiji hiki cha Usalule pamoja na kata ya Ulembwe, tunapopata taarifa kama hizi tusiweke mioyo yetu kuwa migumu. Tunahitaji tujitoe kama tunavyojitoa kwenye sherehe. Mbona kungekuwa kuna sherehe au kuna nongwa ya kuoa na kuolewa, watu tungekuwa tumejaa sana na tungetoa michango mingi. Hebu tuone, tuhukumiwe ndani ya mioyo yetu, hiki wanachokifanya wenzetu ni kitu cha maana sana sana kuliko vitu vyote. Nadhani mratibu amezungumza, anasema watu tunajali sana kifo, na ni kweli kifo kinathaminika kuliko uhai wa mtu. Kumbe tungemsaidia mgonjwa angeweza kupona na angeendelea kuishi na kuendelea kuleta maendeleo katika kijiji chetu hiki cha Usalule. Lakini leo hii watu wamepewa taarifa, ngoma zimegongwa, wenye vitu wa vitongoji wamefanya kazi nzito sana, lakini kuna watu mpaka sasa hivi wapo mashambani na wengine wapo huko vijiweni, wanaona hili jambo, huyu ni Joti tu. Ndugu zangu, kabla hujafa hujaumbika, kabla hujafa hujaumbika. Leo hii hili jambo lipo kwa Joti, lakini kesho litakuja nyumbani kwako. Linaweza lisikupate wewe, likampata mtoto wako au likampata ndugu yako, lakini uwezo huo hutakuwa nao wa kuweza kujikimu ili uweze kusukuma hilo gurudumu kaweze kufanikisha huyo mgonjwa wako. Lakini sisi ni nani na hawa ni nani ambao wamekuja kuleta huduma hii? Wewe unapolisikia ungefika tu hata kama nayo shilingi 200. Ninajua watu wa Usalule hatukosi kuwa na shilingi 500 hata 1000. Tuna mahindi huko nyumbani, tuna viazi, tuna ngano. Vitu hivi vikifika mahali hapa vinapigwa mnada, watu watanunua, itapatikana fedha, itaenda kumsaidia mwenzetu ili aweze kwenda kutibiwa. Usalule oye! Ndugu zangu wana mama, akina baba, vijana, niombe kwamba hili jambo litakuwa ni endelevu, sio kwamba ndio mwisho leo. Kama watu tutakuwa leo hatujajipanga, ni wakati mzuri sasa hivi tunao wale watu wetu ambao wao wanapita kila siku kwa ajili ya kuomba mchango. Niwashukuru sana hawa akina mama, wao wanajitahidi sana, wanafanya kazi zao kwa bidii, lakini wanapita. Wanapopita huko mitaani, najua wao wanapewa matusi, tunawakebei, tunawadharau. Niombe wanapopita tusiwadharau. Kama huna chochote sema tu kwa leo sina, na tusiwape majibu ya kuwakatisha tamaa. Lakini pia kama sasa hivi wewe umesukumwa, unaona kuna kitu moyoni mwako unaweza ukachangia, basi utawaona, utamwona mwenyekiti wako wa kitongoji, basi ili utoe taarifa na hiyo michango itafika mahali husika. Basi baada ya kusema haya, niombe ndugu zangu wa Usalule tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja. Lakini pia niseme kwamba kwa wageni wetu ninawashukuru sana kwa kuanzisha jambo hili, na ninaomba jambo hili liendelee, na sisi kama serikali tunalipokea kwa mikono yote miwili. Nami ikiwa kama diwani viti maalum naunga mkono kwa kitendo hiki ambacho mmefanya kwa shilingi 50,000, lakini pia na mheshimiwa diwani wangu anatoa 50,000. Asanteni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana mwakilishi wa diwani, na sisi tufikishie salamu zetu kwamba tumepokea ushirikiano wake mkubwa ambao ametuonyesha leo, na hususan tupo kwenye kata yake. Lakini pia tunashukuru kwa michango yenu wewe na mheshimiwa diwani. Sasa ndugu zangu wana Usalule, mpo? Mpo vizuri eh? Naomba mnisaidie kitu kimoja kwa sasa. Naamini tumekuja kwa ajili ya ndugu yetu, si ndio? Kuna wale ambao tulitoa michango, kuna wale ambao hatukutoa, kuna wale ambao ndo tunafika, tulikuwa tunajifunza. Tumeshajua jumla ya serikali, tumejua na jumla ya Uplands. Naomba sasa muda huu tuutumie kama kutoa sadaka ili tujaze kibubu chetu pale.
Baadaye tutakuja kutoa hesabu ya jumla kwamba michango yetu na hizi sadaka ambazo tumetoa sasa zimefika kiasi gani. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ninachowaomba, mwenye chochote, una 2000, una 500, 1000, wote na wale ambao tuko barabarani huko, muda huu tuje tushiriki hapa. Ukitaka chenchi inarudi vizuri kabisa. Kama una 5000 unataka kutoa 1000, unaambia bwana, mimi natoa 1000, naomba 4000. Chenchi yako tutakurudishia. Muda huu tutautumia kwa ajili ya hilo kapu la nyumbani, na kama ambavyo Mheshimiwa diwani na mwakilishi wake wameanzisha hapa, naomba sasa kazi iwe kwetu. Ila sasa utaratibu wetu hata hapa tulipokaa, tutapita kule, tutawazunguka hawa mabwana, tutakuja hapa, utaweka sadaka yako, unaendelea kusubiri. Na tukitoa sadaka watu wa Usalule tusiondoke, kwa sababu kampeni inakuwa bado haijafanyaje, haijaisha. Kumalizika kwa kampeni hapa ni mpaka pale ambapo tutakabidhi fedha kwa Bwana Patrick na wote tukaondoka. Sawa sawa, hiyo itatusaidia. Lakini niwaombe ndugu zangu, tutoe sadaka ila tusiondoke. Kwa hiyo tutakuwa tunawazunguka hawa mabwana, unakuja unaweka sadaka, unapita huku, usipite huku kwenda huku. Kwa hiyo tunapita huku kuja huku. Naomba sasa Jeda, iwe kazi kwako.
Karibuni sana, tunazunguka hivi.
Hapa ndo bakamba ba Usalule hapa. Mheshimiwa Diwani viti maalum, tunaomba mnapokaa vikao vyenu kule muieleze serikali kwamba kuna upungufu wa shilingi 10,000 mtaani. Yaani kuipata 10,000 ni mpaka uunganishe unganishe yani. Kweli 10,000 kwa moja tu, sina nyonyo. Sasa hizi zimekuwa sasa, nisiongee sana. Sio kama yule aliyekuja ametoa shilingi ngapi. Tuache. Nani mkahesabu za wanaume hizo. Akina mama mpo? Sauti zenu tu zimenifurahisha kwa wingi wa sauti. Ila itanisikitisha kwenye ule mchango wa wanaume kwamba na mngali haupo humo humo na wewe. Yaani itanisikitisha sana. Niombe sasa niwalete mama zangu, kina bibi, akina mama, mabinti. Tuendelee kutoa sadaka kwa ajili ya mwenzetu. Amina. Yawezekana. Unajua watu wao wanachukia sasa na hiki tena, tena nini? Yaani ni kwamba tunaweza tukawa tumeshapata hela za matibabu, si ndio? Lakini at least tupate hata hela za nauli njiani, si ndio? Walete kina mama wote DJ. Wanawake mpo? Wewe mama Charity. Tena nini? Anaitwa Mama Nuru. Salimia mama Kaliona. Wewe Roma mmembaki wewe. Twende. Shika DJ, shika DJ, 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 DJ. Samani, samani. Ninauona mwamko wa ninyi wanawake. Isije kama mnakuja kuwafunika wanaume, yaani kwamba mnakuja kufanya jambo kwa sababu wanaume. Niwaombe jamani. Tuje, mbona kama hasira zimekuwa kubwa? Mmezitoa wapi hizo hasira? Haya, mshike mkono na jirani yako, mwambie kina mama twende sasa. Twende DJ. Anaitwa Esther Mtokoma. Woo! Aise, sio kwa hasira za akina mama hizi eh? Wanasema wao ndo wazazi. Tena nini? Wewe mipesi wewe. Anaitwa Sifiwe Msonge. Hey.
Nikabidhi kwa Bwana Patrick na wananchi wetu ambao wanatusikiliza kupitia Uplands FM. Pia tumerudi hewani kwa ajili ya kuwajuza kinachoendelea hapa Usalule. Baada ya pilika pilika zote ambazo tumezifanya hapa, kila mtu kukusanya michango kwa nafasi yake, kila mtu kujitoa kwa kundi lake, sasa tunapata majumuisho ya michango yetu kwa pamoja ili tuweze kuikabidhi. Kwa hiyo niwashukuru kama nilivyosema kwa uvumilivu wenu. Naomba nimuinue mratibu wa kampeni, yeye aje atupe hesabu ya jumla ya michango ambayo tumeipata kwenye kampeni hii ya Tunaishi Nao hapa Usalule kwa Bwana Patrick, muhitaji wetu wa tano, kupitia msimu wa 8 wa kampeni ya Tunaishi Nao ambayo inaendeshwa na Uplands FM. Tunachowashukuru kwamba wana Usalule bado tuko na nyinyi na tunaamini kwamba tutamaliza pamoja. Karibu sana mratibu.
Jamani, hweuli, poleni na hongereni sana. Hiki ambacho kilikuwa kinafanyika hapa ndivyo ambavyo tunafanya na maeneo mengine. Amina, eh? Kwa hiyo kwa wale ambao mmeona ni kama ni kitu kigeni, basi hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa hesabu ya mwisho ya majumuisho yetu mpaka sasa tumepata kiasi gani. Tulikuwa na makusanyo ya aina tatu. Sehemu ya kwanza ni ile michango ambayo iliratibiwa na serikali ya kijiji cha Usalule, waliratibu shilingi 1,011,500. Lakini sehemu ya pili ni uratibu kupitia Uplands FM Radio ambao tumekuja na kiasi cha shilingi 3,741,950. Lakini sehemu ya tatu ni fedha ambazo zimepatikana tukiwa hapa ambazo ni jumla shilingi 612,800.
Hizi zimetokana na madiwani wetu, diwani viti maalum pamoja na diwani wa kata ya Ulembwe Agneta Mpangile, wao wametoa shilingi 150,000 50,000 kila mmoja. Lakini tuliweka kapu hapa tukasema kila mmoja aweze kupita achangie. Mmeweza kuchangia jumla shilingi 225,600. Wanaume mmetoa shilingi 59,000, wanawake shilingi 50,300. Lakini pia wananchi wamekimbia uwanjani leo kwa shilingi 6,000, ambapo Msimbazi wameshinda kwa kutamba kwa shilingi 26,200. Wote ambao wameamua kuokoka na kuto kushabikia michezo wao wametoa shilingi 40,200. Lakini pia mapokeo ya kampeni ya Tunaishi Nao wana Usalule wameipokea kwa shilingi 64,900. Tumeuza t-shirt kwa shilingi 34,100, na wale wote wenye furaha walikuwa ni watu ambao na furaha yenu ni ya thamani ya shilingi 6,500. Sasa kwa tafsiri hiyo, michango kutoka serikali ambayo ni shilingi 1,011,500. Uplands FM Radio 3,741,950. Madiwani wetu shilingi 100,000. Kapu ambalo limefanyika hapa shilingi 512,800. Inafanya jumla ya kiasi cha mwisho kwa shilingi 5,366,250. Tumepata jumla shilingi 5,366,250. Mungu abarikini sana wote kwa kujitoa, kila mmoja ambaye amenyosha mkono kwa ajili ya Patrick. Lakini zaidi, kesho asubuhi saa 2:30 tutatangaza mhitaji ambaye anafuata, ambaye ni mhitaji wa sita kwenye kampeni ya Tunaishi Nao. Ni nani? Yuko wapi? Ana changamoto gani? Basi tutasikilizana kesho asubuhi. Asanteni sana na Mungu abariki.
Basi tunawashukuru wote ambao tumefanikisha kupata hiki ambacho mratibu amekibainisha. Kwa umoja wetu wote, wale wanaotusikiliza, waliopitiwa na wachangishaji wetu, wachangishaji wenyewe, wananchi wa Usalule, kiukweli si haba tulipopata panatutosha kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema tushukuru kwa tulichokipata na tuombe tunachokitarajia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Sasa yuko hapa mhitaji wetu Bwana Patrick. Kwa kuwa anazungumza sijataka ashuke huku kulingana na changamoto yake. Kwa hiyo yeye atashukuru pale pale alipo, lakini kama kutakuwa kuna maneno zaidi ya familia, mdogo wake yupo, yeye ndo atakuja hapa kushukuru kwa hiki ambacho tumekifanya. Bwana Patrick, hawa ni wananchi wa Usalule, lakini wapo wao wanatusikiliza kutoka maeneo mbalimbali na wapo wachangishaji ambao wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kushika mkono, na hiki ambacho tumekipata ndicho ambacho tunakukabidhi. Kwa wanaotusikiliza waliopo hapa wanatamani kusikia hata sauti yako tu ukizungumza chochote kwa hiki ambacho tumekifanya leo.
Mimi naomba niwashukuru wananchi wote. Na nawashukuru sana. Niende kupona.
Jamani, mmemsikia? Amesema anawashukuru wananchi wote na anashukuru anaenda kupona. Kwao tuendelee kumwombea. Sasa kwa sababu mdogo wake uko hapa, wewe uje uzungumze tu machache kwa niaba ya kaka yako na familia yako kwa hiki ambacho kimefanyika.
Asante kwa kupewa nafasi. Ni mdogo wake. Katika familia ya kina Patrick Mhewa alibahatika kupata kaka zake. Sasa bahati mbaya na dada zake, bahati mbaya dada yake alifariki, kaka yake mmoja alifariki na kaka yake mwingine yupo mbali anaishi. Kwa hiyo kiujumla katika familia ya Patrick Mhewa pale nyumbani anaishi peke yake. Katika familia ya kina Mhewa, mimi katika nafasi kwa Patrick Mhewa nimemsaidia katika sehemu kubwa sana. Nimemsupport kwenda hospitalini, nimemsupport kwa jitihada pale nyumbani kupata kula kidogo, japo kwa jitihada zangu nilizojitahidi. Kwa upande wangu kwa familia ya kina Mhewa, bahati mbaya baba zetu wote tumebahatika kubaki na baba yetu mmoja.
Ndio maana unaona Patrick Mhewa ana changamoto ya kubaki pale peke yake. Tuna shangazi zetu sasa, kulingana shangazi zetu ni wachache kama hivi, unaona anakaa peke yake pale nyumbani. Lakini kwa jitihada mlizoonyesha nyinyi wananchi, tunashukuru sana. Naamini katika familia kina Mhewa tutapambana, tutahangaika naye, tuone tutafikia wapi. Kwa jina katika familia naitwa Daudi Mhewa. Kwa jina naitwa Daudi Mhewa. Katika nafasi hii naomba niishie hapo.
Ndugu zangu, naomba tuendelee kuiombea hii familia. Ni historia ambayo inasikitisha kidogo kwa namna ambavyo unaongea mdogo mtu, lakini tuamini kwamba histori hii inabebwa na matumaini yetu, kwa maana ya kwamba sisi ndo tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba anakuja kupona kupitia hizi sadaka ambazo tumezitoa. Na kazi yetu ni moja tu kwa utaratibu ule ule, wananchi wa mkoa wa Njombe wanaotusikiliza na tuliopo hapa, kuendelea kuiombea fedha ambayo tumetoa ikafanye kazi ambayo sisi wenyewe tunakusudia, tunatamani kwa wakati mwingine tumuone Bwana Patrick anaendelea vizuri na amepata ahueni, pengine anarejea kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo niwashukuruni sana zaidi, tuendelee kuzidisha maombi kwa ajili ya familia. Muda huu naomba nikulete mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Usalule, na wewe pia uje useme machache kwa wananchi wako na wale ambao wanatusikiliza hiki ambacho kimefanyika leo, kadhalika na kutoa neno la shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nafasi hii ya kukutana siku ya leo katika viwanja hivi vya Usalule. Niwashukuru wageni wote mliyefika kwenye viwanja hivi. Niushukuru uongozi wa Uplands FM Radio kwa mpango mkubwa kabisa ambao unaozunguka katika mkoa wetu, hususan mkoa wa Njombe, na kampeni yenu ya Tunaishi Nao. Kwa kweli tumeona baraka zenu, tumeona upendo wenu, tumeona nguvu yenu, tumeona hekima na busara uanzishaji wa mpango huu wa kampeni ya Tunaishi Nao. Wana Usalule, najua leo tumepata somo. Mshike mkono mnyonge, usimwache upendo, ndo kauli mbiu ya wenzetu. Nadhani tumejifunza kitu kikubwa sana. Nilisema awali, nilichukizwa sana kwa uchache wa wahudhuriaji, hususa wanakijiji husika, lakini kadri ya muda ulivyozidi kuongezeka mkajitahidi kuongezeka. Lakini nisingependa siku nyingine lirudiwe swala kama hili, wageni wanatangulia, wenyeji tunakuwa nyuma. Kwa kweli tunatia aibu. Hebu tujaribu kushikamana na wenzetu. Nadhani somo la leo tumeona nguvu kubwa, tumeiona. Nadhani meneja amesoma michango hapa yatoka vitongoji, vijiji, taasisi mbalimbali, jinsi zilivyotusapoti kwenye kijiji chetu. Naomba na sisi tusiwe nyuma. Hebu tujaribu kuungana na wenzetu, tuungane na kampeni hii ya Tunaishi Pamoja ili tuweze kushikamana na wenzetu. Na waombeni sana wana Usalule, kama ulikuwa hujawa tayari, kuanzia sasa uwe tayari. Mungu awabariki sana kwa wote mliotoa. Mungu atawazidishia pale pote mlipoenda kupunguza. Nashukuru sana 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 uongozi wa Uplands pamoja na kampeni nzima ya Tunaishi Nao. Mgonjwa ninaamini sasa kama ndugu wako makini ataenda kupona. Asante sana.
Tunakushukuru sana mwenyekiti. Sasa kwa bahati mbaya mjomba alikuwa mbali kidogo, ambaye kwa wale ambao walikuwa wanatusikiliza ndiye ambaye alikuwa anashuhudia hali halisi ya familia. Naomba sasa kwa sababu umefika, na wewe uje uzungumze machache juu ya kilichofanyika leo Na pengine washukuru hawa wananchi na wadau wengine ambao wanatusikiliza. Karibu sana.
Jamani wewe, jamani, mimi kama mjomba wa Patrick nimefarijika sana. Yaani sina la kusema wananchi wote ambayo mmefika mahali hapa. Nashukuru mno mno mno. Yaani sijui niseme nini, naweza nikalia kwa upendo ambao mmeonyesha. Yaani nina uchungu sana na mjomba wangu huyu. Anateseka. Lakini basi ndio bahati yake. Nawashukuru sana wananchi wa kitongoji cha Usalule, kijiji cha Usalule, kitongoji cha Bonde ya kwanza anapoishi Patrick. Nimeona ushirikiano wao. Tulikuwa wote pamoja na mimi mjomba peke niliyobaki. Sina mjomba mwingine, hana mjomba mwingine zaidi ya mimi. Na watu wa radio nawashukuru sana kwa kunisapoti. Kwa kweli Mungu awabariki. Awazidishie wote mlipopunguza. Nashukuru sana. Yaani nikiongea sana nimezidiwa. Asante.
Tunakushukuru sana mjomba wa Patrick kwa maneno yako mazuri pia. Ndugu zangu wana Uplands FM na wananchi wa Usalule, ukifuatilia sentensi za mwenyekiti wenu, kaimu mwenyekiti amesema mmepona. Hivi ni kweli mmepona? Eti wana Usalule, ni kweli mmepona kabisa hivi kilichozungumzwa? Amezungumza vizuri sana kaimu mwenyekiti. Wana Usalule wale wa mama zangu wanaokusanya michango wako wapi? Wako watatu, si ndio? Mwingine yuko wapi? Amepita mlango wa nyuma. Hawa mnawasapoti vizuri sana, lakini aminini tulichokikuta leo kinaashiria hawa wanachokifanya wanapata shida. Hii ni lazima tuambie ukweli wana Usalule. Na kama mlikuwa mnasubiri apatikane muhitaji wa kwenu ndio muwaunge mkono, aya tumeshamsaidia Patrick. Maanake tunategemea mnabadilika. Mwaka jana nilienda kitongoji kimoja huko chini Idono, kulikuwa kuna mgonjwa wana kitongoji Bwana Venance, alikuwa na shida yule bwana, alidondoka wakati anachuma parachichi I think, kitu kama hicho. Tulifanya vizuri sana sana, lakini leo mnanishtua wananchi wa Usalule. Sasa niwaombe kitu kimoja, tuamini kwamba ulikuwa ni upepo, tulikuwa hatujui, sasa hivi tumejua na tumeona kinachofanyika. Hiki ambacho mnakiona wachangishaji wanakifanya, hawa wanafanya, ndio tunafanya kila siku za Jumanne tunakoenda kwa wengine. Sawa sawa. Kama mlikuwa mnachangia fedha kwa imani tu, kwa sababu watu tunawaletea picha na mnatoa fedha, leo si ndugu yenu huyu, unapaswa pia kutoka na sura ya kwamba sisi kama wana Usalule tumeshiriki kwa kiasi gani. Sawa sawa, ndugu zangu, aminini kwamba ni upepo umepita. Sasa hivi tukimuona Lucia, tukimuona Semsema pale, tukimuona Sifiwe Msonge, tunawaunga mkono, na tutoe dhana kichwani ya kwamba ili uchangie ni lazima kuwa kuna mhitaji kwenye eneo lenu. Aisee, mtaumwa wengi kwa sababu mnajipalilia wenyewe matatizo. Sawa sawa, ndugu zangu, hiyo iko wazi na ni lazima tuambie. Mengine huwa tunayafunika tu yapite, ila hapa tunakumbushana tu. Nilikuwa kwenye kikao siku moja na wakati maandalizi hapa, walisema tu wazi wananchi, viongozi wenu, kwa sababu mchango sio wa nini, wa lazima. Sawa sawa, ndugu zangu, ila hapa tungesikia Patrick amefariki, watu wangekuwepo zaidi ya hawa ambao wapo, na fedha zingechangwa zaidi ya zilizochangwa, si ndio? Tungemchangia nani pale? Anaenda nazo wapi? Basi hiyo tuichukue kama somo, wananchi wa Usalule na maeneo mengine. Msiombe matatizo, ila tushiriki kamilifu kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali.
Bwana, asante kwa wote ambao tumetokea hapa Usalule kwa ajili ya kumshika mkono mhitaji wetu anaitwa Patrick Mhewa. Yeye amepoza miaka 4 mfululizo, so hana pesa ya matibabu. Tumemaliza na tunashukuru kwa wote ambao mmetokea hapa Usalule. Endelea kusikiza Uplands FM kwa sababu kesho tuna mhitaji mwingine atatangazwa. Namba ziko hapo chini, endelea kuchangia chochote kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wana mahitaji, wanaumwa kwa muda mrefu na vitu kama hizo. Usimwache mnyonge, mshike mkono, upendo uendelee.
Jaribu kuwaza matatizo yangekuwa kwako ingekuwaje? Hakuna anayependa haya matatizo, na yakikukuta nauma. Utasema uko wapi?